Maajabu chini ya maji. Tunaposema chini ya maji, si msimu kwa maana ya kufanya mambo kwa siri. Tunasema chini ya maji kwenyewe, maji ya bahari au hata ziwa. Kuna vitu vingi vya kushangaza chini ya maji haya. Tumeteua 10. Kwanza, kaburi la Neptune. Haya ndiyo malango yake. Ukitaka kuzikwa chini ya bahari, hapa patakufaa. Ni kwa wale ambao maiti zao zitachomwa kisha jivu litumike kuunda makumbusho. Huu ni mwamba wa makumbusho wa Neptune na wapatikana Miami, Florida, nchini Marekani. Pili, posta chini ya maji. Labda hutaki kuzikwa baharini, lakini unaweza kutuma barua kutoka huko. Posta ya kwanza ya chini ya maji yapatikana ufuo wa kisiwa cha Vanuatu karibu na Australia Kaskazini. Posta yenyewe iko katika kina cha mita 50 na hupokea barua ambazo haziwezi kuloa maji. Tatu, mji wa Thonis Heraklion. Huu ni mji wa Misri ambao uko chini ya maji. Mji huu ulijengwa kule Misri miaka ya 2700 iliyopita. Ukaishia kufunikwa baada ya mtetemeko wa ardhi. Wengi walidhani uzushi hadi ulipogunduliwa mwaka wa 2000. Nne, mkahawa wa Itha. Huu haukufunikwa na maji, umejengwa chini ya maji. Mkahawa huu upo kisiwa cha Rangali, Maldives, taifa la Asia Kusini ambalo ni mkusanyiko wa visiwa 1192. Ndio mkahawa wa kwanza chini ya bahari ambao upo mita 5 chini ya maji. Tano, jiji la Lion City. Jiji hili liko Uchina, awali likiitwa Shisheng. Jiji hili lilijengwa baina ya mwaka wa 25 na mwaka wa 200 baada ya Kristo. Sasa lipo chini ya ziwa. Lilizamishwa makusudi ili kujenga kiwanda cha kuzalisha nishati kwa maji. Tumejadili maumbo yaliyoundwa na binadamu. Sasa tuangazie ya kimaumbile. Sita, korongo kuu la Chemchug. Hii ni kubwa kiasi cha lile la Grand Canyon kutoshea ndani. Korongo hili la Chemchug lapatikana chini ya bahari ya Bering. Urefu wake ni mita 2600, hali Grand Canyon ambalo lapatikana Marekani lina urefu wa mita 1857. Korongo la Grand Canyon li miongoni mwa korongo kubwa za nchi kavu. Saba, maanguko ya mchanga ya Los Cabos, Mexico. Tumezoea maanguko ya maji. Haya ni maanguko ya mchanga ambayo yapatikana zaidi ya mita 30 chini ya bahari. Yasemekana kuwa yatokana na mchuano baina ya mabamba ya Amerika Kusini na Pasifiki. Nane, vidimbwi vya chemchemi za maji moto za Hvergelmir, Aisilandi. Aisilandi ndiko baridi ilipozaliwa.
Na yashangaza kwamba kuna chemchemi za maji moto. Chemchemi hizi zimo baina ya mito ya barafu. Huwa moto mwaka mzima hata baridi ipite mipaka. Gaiza za maji moto baharini za Ecuador ni mibubujiko ya maji ya moto yaliyochanganyana na madini. Gaiza hizi ziko kina cha takriban mita 2438 baharini. Maji yanayorushwa huwa maji ya bahari yaliyopenya kwenye miamba chini ya bahari. Mchanganyiko huu wa maji na madini huzua mazingira yanayolea viumbe wa kipekee. 10. Mauzauza ya maanguko ya maji nchini Morisi. Macho yanakudanganya, unaona kama ambaye unaona maanguko ya maji chini ya bahari. Mchanga na tope linalosafirishwa na maji huonekana kama maanguko baharini au kama kwamba yavutwa na mfereji mkubwa. Taswira hii huonekana mtu akiwa hewani katika ndege. Msamiati wa leo: korongo. Neno hili lina maana kadhaa. Korongo ni ndege ambaye ana miguu mirefu na shingo ndefu. Neno hili pia hutumika kitamathali kwa maana ya mtu mrefu. Katika makala hii tumetumia neno korongo kama istilahi ya kijiografia. Korongo ni bonde jembamba la kina kirefu na pande zake zenye kuporomoka. Aghalabu huwa na kijito. Korongo maarufu ulimwenguni ni korongo kuu la Grand Canyon. Ila katika makala hii korongo kuu tuliyolenga si ya nchi kavu, imo baharini ndani. Ndilo korongo kuu kubwa zaidi ulimwenguni. Methali ya leo: bahari haishi zingo. Manake bahari haitulii, ina visa na mikasa mingi. Bahari hapa yaweza kuwakilisha ulimwengu kwa jumla. Msemo wa leo: upepo tua, nina mwana baharini. Msemo huu watumiwa kuomba heri, hali iwe shwari. Lugha. Leo tumetumia neno maanguko ambalo ni sawa na maporomoko. Maneno haya aghalabu hutumika kwa wingi, japo yana umoja, anguko na poromoko mtawalia. Mifano mingine ni kama vile maandiko, maapizo na maozi. Unafikiri kwa nini maumbo haya ni maarufu kuliko umoja wake? Usipitwe na uhondo, bonyeza subscribe tusafiri pamoja. Asanteni.